Hiyo kama nusu tu waandike, nilikuwa nasema nusu tu, hesabu rahisi, basi utakuta ripoti ikipata takriban 120 zinaweza zikakulaza hizo, mbali na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo yapo baadhi ya mambo ambayo unahitaji usaidizi wa hapa. Kwa mfano matawi yanalegalega, matawi 242 yapate maelekezo na ulezi wa kila siku kutoka kwa amiri, basi unaweza kupelekwa Muhimbili muda si mrefu kabisa, kwa sababu kwanza haiwezekani, uwezi, haiwezekani. Kwa hiyo lazima angalau katika mkoa awepo mtu ambaye anasaidia hizi kazi. Kwa mfano maraisi na majlisi ya mila zilizopo katika mkoa wasimamiwe na rais wa mkoa. Ndio maana tumeweka hii, imewekwa hii katika jumuiya. Sio jambo mimi hapa ni kule kuanzisha. Ilikuwa haijaanzishwa huko siku za nyuma, nikapendekeza kwa Khalifa mtukufu kwamba ianzishwe. Alhamdulillah akakubali, lakini ni utaratibu. Hao wenzetu wanaotoka Pakistan wanaelewa ni utaratibu. Sehemu zingine majina tu tunatofautiana. Sehemu zingine wanaitwa maamiri wa mikoa, sehemu zingine majina mengine, lakini sisi hapa tunaita ni rais wa mkoa, ili awe mwenyekiti. Huyu ni mwenyekiti wa maraisi wote, matawi yale yote ya mkoa yapo chini yake, ili asaidie masuala ya utawala, masuala ya kuwaweka watu vizuri, masuala ya kurahisisha ibada. Hawa hapa si kazi yao kuja kwenye tawi na kusema ya kwamba wewe hujui namna ya kusali, wewe watafanya. Shekhe wa mkoa atapita kwenye matawi mangapi? Tawi lina watu karibu 80. Yeye hata akikaa wiki mzima ni vigumu kujua huyu anajua kusali, huyu hajui, huyu. Hayo ni masuala ya utawala. Anatakiwa anapokuja pale utawala hapa kwenye utawala kuna makatibu. Mada inayokuja itazungumzia. Kuna makatibu hapa, jumuiya imepanga hapa. Wewe utaangalia masuala ya tarbiyat, masuala ya ibada mbalimbali na kufanyaje na nini. Wewe masuala ya fedha, utoaji na nini. Na sasa wakija wataalamu wetu wanaambiwa tu ya kwamba hapa watu hawajui michango ni kitu gani. Na bahati mzuri hapa tuna mada ya michango katika jumuiya, budget katika jumuiya, ili kusaidia sisi hapa, kwa sababu ni viongozi, tutakaporudi tuweze kuwaeleza wenzetu ili waweze kuelewa haya ni masuala gani. Lakini ninachosema ni kwamba hapa hawa ni wawezeshaji. Hapa pana uwezeshaji, hususan yule rais hapa ni mwezeshaji, ni mtu ambaye anaweka hali nzuri kwa ajili ya watu waweze kutekeleza ibada zao mbalimbali na kuwafuatilia na kadhalika. Sasa kwenye mkoa wanasimamiwa na rais wa mkoa. Kwa mfano sasa, katika kila mwezi wanakuwa na kikao, kunakuwa na kikao cha mkoa. Rais wa mkoa ndiye ambaye anawawakilisha wale marais wote katika kikao cha mkoa, baina ya wabashiri na waalimu na rais wa mkoa. Hapo wanakuwa katika kikao kizuri. Ndugu yangu uliyeuliza zile swali sasa unisikilize hapo. Wanakuwa katika kikao, yeye kama mtawala, wenzake kama wataalamu. Kwa pamoja tumefikia wapi? Hawa wanakutana na wenzake wale kutoka Dodoma na jamani, tumefikia wapi? Jumuiya mwezi huu tumeifikisha wapi? Tulitoka wapi? Tupo wapi? Sasa hilo haliwezi kufanyika ndugu zanguni, kama watu hawajui mkao wenu ni mkao gani, hawajui majukumu yao, hawajui rais ni nani, na ni swala tu itakuwa la kukutana. Kama rais wetu anatoka Ifakara, bwana Ifakara mvua inanyesha, jamaa tufanye maombi, mnafanya maombi, mnamaliza. Baada ya hapo kuna yeyote ambaye ana jambo fulani la kusema? Hamna.
Basi mawili matatu kikao kimekwisha. Hali hiyo haitupeleki popote, tutaendelea kuwa kwenye A. Hatuendi popote, hatuendi popote. Lakini hawa katika ngazi ile ya mkoa wakikutana wakasema sasa tuna mwakilishi wa watawala wenzake hapa, tunao wataalamu. Sasa jamani, tupo wapi? Tupo wapi kimichango? Walimu kwa sababu wanatoka katika matawi mbalimbali, wanasema tawi fulani ni hivi na ni hivi ni hivi na nini na aha, alafu nani bayati tupo na bayati, ndugu zanguni, tupo nyuma mno, tupo nyuma vibaya sana katika bayati, swala bayati.